Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV. Habari tulizonazo leo ni pamoja na tembo kuvamia mashamba na kuharibu makazi ya watu wilayani Same mkoa wa Kilimanjaro. Kilimanjaro. Migogoro kati ya wanyamapori hususan tembo na binadamu imeendelea kukua na kuwa tatizo kubwa katika maeneo mbalimbali ya hifadhi za wanyamapori hasa mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Same na Mwanga. Wakimwelezea Waziri wa Maliasili na Utalii, wakazi hao tembo hao wamekuwa wakitoka eneo la hifadhi na kuivamia mashamba na kuharibu mazao ya wakulima pamoja na kuharibu makazi ya watu na kusababisha hasara kubwa kwa wakazi wa Same na Mwanga. Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa ametoa siku 3 kwa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA kuhakikisha wanawaondoa tembo wote waliovamia mashamba na makazi ya watu na kuwarudisha ndani ya hifadhi. Mchengerwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni za mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kalemawe wilaya ya Same, ndugu Geoffrey Mtiwa Geoffrey. Mohamed Mchengerwa amesema serikali imejipanga vizuri kuhakikisha tembo wote wanaondolewa katika eneo la wananchi na kurudishwa ndani ya hifadhi haraka iwezekanavyo ili wananchi waishi kwa amani. Ni jukumu la watumishi wa serikali wenye dhamana kuhakikisha wanafanya kazi ili kuendana na kasi ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakizungumza, baadhi ya wananchi wa Kalemawe wamesema uvamizi wa tembo katika mashamba na makazi umekuwa mkubwa, hivyo kunahatarisha maisha yao hasa kwa wanafunzi wanapokwenda shule. Kata ya Kalemawe ni miongoni mwa kata 14 za Tanzania bora zilizotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanya uchaguzi mdogo wa madiwani ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 13 Julai mwaka huu.